Naitwa Meja Jenerali Charles Mang'era Mbugi. Wenzetu hawa mambo ya fedha lazima tanguliza CPS, sisi wanajeshi tunazungumza Meja Jenerali Charles Mang'era Mbugi, mkuu wa mkoa wa Kagera. Ndugu zangu, viongozi wenzangu, changamoto tunazijua sisi ndani ya mkoa wetu, ndani ya vyama vyetu vinavyozalisha au vinavyosimamia uzalishaji wa kahawa na kukuza zao la kahawa na kukuza uchumi wetu kupitia kahawa. Na waomba na wasihi, kila mmoja wetu kwa nafasi yake ajitume, kila mmoja wetu atafute ufumbuzi, utatuzi. Haiwezekani viongozi wa kitaifa wakaja kutoa utatuzi wa changamoto tulizonazo. Tukiungana kwa umoja wetu, kwa uzalendo wetu na kutambua kwamba uchumi wa nchi utajengwa kupitia zao la kahawa, ni moja ya zao muhimu sana. Lakini kwa Wanakagera zao muhimu sana. Tukipata kahawa kwa wingi, vijana wataenda shule, ada zitalipwa, halmashauri zitakusanya ushuru, maendeleo yatapatikana kwenye hospitali, mabarabara. Kwa hiyo ndugu zangu, nawasihi sana, swala la changamoto tujaribu kuzitatua. Kila mmoja wetu aseme kwamba sitashindwa. Kila mmoja wetu aseme sitashindwa. Nawashukuru sana. Sasa basi nitaje baadhi ya changamoto ambazo zilizopo katika utekelezaji wa shughuli hizi ambazo pia zimetufanya sisi sote kukutana katika kikao hiki na kuweza kuzijadili kwa kina zaidi na kuzipatia ufumbuzi. Tija ndogo katika uzalishaji, jambo ambalo linachangiwa na matumizi madogo ya pembejeo za kilimo katika zao la kahawa, ambapo tija ya uzalishaji kwa sasa ni kilo 1200 hadi 1600 ya heka badala ya kilo 2000 hadi 3000 kwa heka ya kahawa ya mganda. Majibu haya tunayo sisi wenyewe. Kwa nini hatutumii pembejeo? Uwekezaji mdogo kwenye zao la kahawa ikilinganishwa na mapato yatokanayo na zao hili, hususani halmashauri za wilaya hazirejeshi 20% ya mapato ya fedha za kahawa katika uendeshaji au mwendelezo wa zao hili la kahawa. Ndugu zangu washiriki wa kikao hiki, na wasihi na waomba mnikaribishe vizuri kwa kusema jambo moja. Nikaribisha mtumishi, nikaribisha. Naomba tunapotoa maazimio tuyasimamie, tuyatekeleze. Asiwepo mmoja wetu ambao lazima tumeyazungumza tukiwa pamoja tunashindwa kuyasimamia. Matarajio yangu kila mmoja wetu atasimamia maagizo haya, na kama nikiwa mmoja wenu mshiriki wa kikao na kiongozi wenu ambaye ni mwenyekiti hapa sasa na mkuu wa mkoa wa Kagera, na mimi nitayasimamia.